Yes, bana, moja ya watu ambaye amehudhuria siku hii ya leo nzuri kabisa ya dada yetu Zamaradi Mtetema ni Mama Kimbo, na kama ambavyo unafahamu pia hawa ni mashosti marafiki wa muda kidogo. Habari Mama Kimbo?
Salama kabisa.
Heshima yako.
Nashukuru.
Shikamoo.
Marahaba.
Naambiwa mama mjini hawapokeagi shikamoo, wanakuambia uzee.
Hamna wala mimi nipunguzie. Wewe niamkie tu wala usiwe na wasiwasi. Sababu unastahili kuniamkia.
Ukisikia mama mtu mzima anasema usiniamkie, uzee mwisho Chalinze na nini, wewe unamchukulia
Huyu ana yake sasa. Kwani shikamoo ya kupunguzia nini? Yako waweza ukayafanya na shikamoo ukaipokea vile vile.
wewe punguzi chochote?
Kabisa. Wala ikuzuii.
Sawa, Zamaradi leo amefanya jambo kubwa sana. Tunaona amezindua TV, channel TV yake naweza nikasema, ambayo itaruka kwenye Azam na vitu kama hivyo. Ningependa nisikie neno lako kwake.
Zamaradi katisha. Ametisha. Hongera zake nyingi sana Zamaradi. Zamaradi ni mpambanaji, ni mwanamke jasiri, mimi naweza nikasema ni mwanamke wa mfano wa kuigwa. Hata mimi mwenyewe namuangalia na nampenda, na sikuanza kumpenda leo, nimeanza kumpenda toka hata sijakuwa Mama Kimbo, nilikuwa nampenda na mwenyewe anajua. Kwa hiyo na sasa hivi nashukuru niko naye karibu. Kwa hiyo kila hatua yake anayosogea naiona. Kwa hiyo nampongeza sana alikotoka na sasa hivi alipo, kwa kweli ni pongezi nyingi, anastahili sifa. Yeah.
Kuna ushiriki wote labda kwa Mama Kimbo kwa Zamaradi kwa hiki ambacho amekifanya leo?
Mimi ni mpenzi wangu tu, nimekuja tu kumsupport. Yeah. Ni mpenzi wangu, lazima akiwa na jambo lake lazima nihudhurie, nimshiriki, aje nimsupport. Najua hata na mimi siku nikiwa na la kwangu atakuja kunisupport kwa sababu ni watu ambao tumeshibana kwa kweli. Yeah.
Kuna baadhi ya watu bado wana ile dhana kuwa mwanamke hawezi kufanya vitu na vitu kama hivyo mpaka ashike mkono mpaka afanye nini. Kwako wewe, ili unalizungumzaje kwa wanawake ambao bado wana hiyo dhana?
Hapana, mwanamke anaweza. Mwanamke anaweza, isipokuwa kama kuna mtu nyuma yako, pia kama una mume inakuwa ni vizuri zaidi. Unajua ukiwa na mawazo pia ya mume inakuwa tayari una kichwa cha kiume pia pembeni. Lakini hata kama huna, peke yako pia unaweza. Itabaki tu mwanamke sasa hivi anaweza. Yeah.
Sema Zamaradi katuonyesha na mume wake. Zamaradi anatuvimbia na mume wake.
Mashallah. Hongera zao, Mungu awazidishie, Mungu awajalie, Mungu awaondolee jicho la husda. Mwenyewe anampenda mume wake, anamuheshimu, ndio maana Mwenyezi Mungu anamfanyia miujiza. Kwa sababu anampenda mume wake. Umeona Zamaradi na maskendo? Zamaradi hana skendo za kijingajinga. Zamaradi anajielewa, anajitambua. Kwa hiyo ni mke wa mtu kabisa, yani ambaye katulizana kwenye ndoa yake. Lazima Mwenyezi Mungu amwekee mkono kwenye kazi zake. Kwa sababu anamfurahisha Mungu.
Kuna watu huwa wana husda.
Wana husda. Sasa usije kama husudu bure mtoto wa watu, wamuache. Mwenye kahangaika na mume wake wamuache sasa hivi yale matunda, wamuache. Tena mumuache za mama watu, mumuache mtoto wa watu. Mwenye hana maneno na mtu yule dada.
Kuna watu wakimwangalia Mama Kimbo anaona ile character ya Uswahilini kama huko ndo tulipotoka au ni vipi?
Ile ni character tu kwa kweli. Unaweza ukaamini, yani mimi kwanza nimezaliwa Raskazoni. Tanga Raskazoni ni kama vile ukizungumzia Oysterbay au Masaki. Mimi ndiko nilikozaliwa, ndiko nilikokulia, ndiko nilikosoma. Yani sina Uswahili hata robo. Lakini huwezi kuamini character ya Mama Kimbo nimepewa, nimeupita Uswahili, hasa ule Uswahili mpaka leo kunitoka nikizaazaa. Hautaki kutoka. Yani sababu niliuingiza moyoni kabisa. Kwa hiyo sasa hivi unatoka kidogo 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 na unatoka. Sijui utatoka lini sijui. Lakini tayari upo.
Uswahili umeuvaa.
Nimeuvaa na uishi si udokoi.
Hivi sifa za Mswahili ni zipi? Tatu.
Sifa za Mswahili: ujue kuchambana, ujue kusengenya, uwe na mdomo mrefu, ujue kufitinisha watu.
Mswahili mfitina.
Lazima uchukue la huyu upeleke kwa huyu, uchukue kwa huyu upeleke kwa huyu. Hao ndio Waswahili hao.
Sawa,
Mtu akipata roho ya kuuma, hutaki kwenda kwa mganga ukamvunjie nazi, kwa nini yule kapata? Kwa nini yule mwanae kaolewa? Wanavunja nazi. Huo ndo Uswahili. Lakini nashukuru Mungu mimi zimeniingia tu yale maneno maneno, lakini vile vingine Mwenyezi Mungu kaniepusha kwa sababu siko hivyo.
sawa. Dulla Makabila juzi kati hapa ilikuwa ni tuzo na akapata tuzo zake, lakini baada ya tuzo siku iliyofuata akaenda kwa mganga kwenda kumshukuru na vitu kama hivyo. Ule ndio Swahili ambao tunauzungumzia.
Kaenda kwa mganga umemuona?
Kaposti video na ameweka tuzo pale na kuku.
Ala, basi ndio imani yake mwenyewe hiyo. Mwache hivyo sawa, kila mtu na imani zake. Kuna wengine wanaamini ushirikina, wengine hawaamini. Sasa yeye kama anauamini sawa.
Wewe unaamini?
Ushirikina? Kwani wewe hujui kama mimi mchawi? Mimi mchawi wewe. Tena nikikutaka wewe jua alichwi.
Usiniambie.
Mimi mwanga. Dunia nzima yajua, Tanzania nzima yajua kama Makimbo mchawi. Labda wewe ndio ambaye hujui.
Wewe hujui kama Mama Kimbo mchawi? Mama Kimbo mchawi anapaa na ungo kwa taarifa yako. Kama
Usiniambie. Hilo nalo jipya.
mimi kwetu wakujua wewe.
Stanga amesema.
Tanga sehemu moja inaitwa Mwarongo. Ushafika Mwarongo wewe? Basi ndio ishakwambia kamata hiyo. Kamata hiyo.
Ulisha kupana ungo?
Kupana ungo? Mimi napana ungo. Wewe hujui kama mimi napana ungo? Mimi napana ungo. Mimi nikikutaka wewe jua alichwe.
Ulisha kutokea kwa mtaka mtu na jua halikukucha.
Sasa Tanzania nzima yasema mimi mchawi. Wewe vipi usiamini kama mimi mchawi? Wewe uamini kama mimi mchawi? Au unaamini? Unaamini uamini nakuuliza? Unaamini eh? Basi kama unaamini baki hivyo hivyo kwenye kuamini kwako.
Okay. Basi sawa, Mama Kimbo, watu wanakupenda sana kwa kile ambacho unakifanya, lakini pia wanakufuatilia sana. Ningependa kuongea na mashabiki zako, nini ambacho wategemee kutoka kwako sasa?
Ya mashabiki zangu najua mnanipenda na napata komenti zenu, DM zenu, mnaniambia Mama Kimbo unarudi lini sinema zetu, mmenimisi. Najua mmenimisi wapenzi wangu na mimi nawapenda. Lakini kukaa kimya sio kama mnafikiria labda nimetulia, labda nimewasahau au siwapendi. Nimekaa kimya najinoa. Kuna kitu kinakuja hicho. Kitu kinakuja hicho mashabiki zangu. Yaani tulieni hivyo hivyo wala msipaparike. Narudi. Narudi suni kwa ajili yenu.
Kuna mbea mmoja akaniambia hicho kitu kinarudi kwenye Zamaradi TV.
Inawezekana. Inawezekana. Surprise kama Zamaradi TV mtaambiwa, sababu Zamaradi mimi kwangu. Hakuna shida, lolote linaweza likatokea, lolote linaweza likawezekana tu.
Basi mimi nikushukuru time yako mama.
Inshallah.